Sikia Abi, haya mambo yataisha, sawa? Kikubwa ni uvumilivu, sijui umenielewa? Alafu kwa nini usimtoe nje huyu binti? Kukaa ndani huko unaweza ukamuua mdogo wangu. Mwache akae hata huko nje tu apate upepo.
Ah, kwa hiyo atakaweke kama kioo cha maonyesho au sio? Kila mtu hapa kijijini ajue kama mimi mpo wangu ana ujauzito.
Abi, sija kwambia umtoe hapa akae hapa, hata uani anaweza ukamweka akakaa akapata upepo. Eh? Nisikilize, naomba unisubiri hapa, mimi naenda kwa Kai, narudi sasa hivi, sawa?
Kai! Kai! Bro. Toka wewe. Hivi Kai, hivi upuuzi huu utaisha lini? Eh? Kwa nini likitoka hili linakuja hili, likitoka hili linakuja hili? Kwa nini mnanichanganya akili yangu lakini Kai? Eh? Kwa nini mnanichanganya? Nisikilize Kai. Kaa na huyu mpuuzi mwenzio mwajenge. Mimi sitaki ujinga. Mimi mwenye akili moja tu, yani sielewi, mimi akili yangu sifuri. Wewe unajua alichokifanya Rushaina? Unakielewa? Rushaina sio kumtuma Manga aje haribu ile tiba pale nyumbani kwetu. Sio kweli? Wewe unaona iko sawa? Alivyokuwa mpumbavu ametengeza mazingira Manga atembee na yule anko yake na Abi. Kweli? Na hivi ninavyokuambia mjomba wake Abi ana ujauzito mkubwa tu. Yaani ni ujauzito wa ajabu. Siku 3, ujauzito kama miezi 9. Kweli?
Bro, au unasema ni ya ukweli? Eh? Una uhakika na unayosema hayo?
Kai, nilichokiongea mimi ni cha ukweli. Nimethibitisha mwenyewe kwa macho yangu. Naomba tutoke mimi na wewe tu tukamwangalie. Wewe ndio ukamuone mwenyewe. Kai.
Bro, sikiliza. Kama kweli huyo binti yupo kwenye hali hiyo, huyu si mwingine bali ni Rushaina.
Ndio, ndio.
Sasa cha kufanya wewe tangulia kwa Abi. Mimi naenda kuongea na Rushaina na ikiwezekana kuja naye hapo hapo kwa Abi.
Wewe acha ujinga. Tuondoke.
Bro, nisikilize mimi. Niachie mimi hili swala. Wewe tangulia kwa Abi, naenda kuongea na Rushaina na nakuja naye pale pale kwa Abi ikiwezekana.
Kai, sasa hivi naomba uje pale. Nenda kwa Rushaina sasa hivi uje pale.
Sawa bro, wewe niachie mimi kila kitu. Tangulia.
Hivi mnajua mnazidi kunichanganya. Kama haya mambo mnajua muda mrefu tu, kwa nini umenipita njiani kama chizi shwa? Hakuna chochote ulichoniambia kuhusu mume wangu. Eh?
Tusikilize we kibonge Nyangume tukwambie. Huyu alienda kwa Jafari Super kuharibu dawa. Dawa ya kumtoa yule jini. Ndio maana ukamuona hivyo alivyo.
Hivi Mmanga uko sawa kweli? Yaani sisi tunapambana kumtokomeza huyo jini, wewe ndio uko upande wake. Una akili wewe? Basi bila shaka utakuwa unajua vitu vingi sana. Hata mume wangu utajua alipopelekwa. Naomba niambie mume wangu yuko wapi?
Hala kusema ukweli, hata mimi mwenyewe pia nipo njia panda vile vile. Kwa sababu gani? Muda huo ndio akili zangu mimi zilikuwa zimeluzi boli.
Kwa baada mimi kuwa pale chini, ndio akatokea jini bwana. Kutokea jini, mumeo kajifanya mganga nyambu. Kachukua mvombasha na mpiga piga vuo. Kapiga piga vuo. Jini amekasirika kwa sababu alikuwa analoweshwa na vimaji maji, akaenda akamkaba. Kumkaba ndio akapaa naye. Fiu! Hivi ninavyokuambia muda huu. Kama sio mbingu ya saba basi ya 12 wanakurara.
Msubiri. Kwa hiyo unamaanisha jini ameyeyuka na mume wangu mimi Tola?
Saizi nakwambia hivi, si wameoana huko.
Basi sasa mimi nafanyeje jamani? Nafanyeje kuhusu hili? Yaani mimi mume wangu kila siku matatizo. Huyo jini na mume wangu wamekoseana kitu gani? Eh? Hebu Manga naomba unisaidie. Huyu yule jini mpaka mnafanya issue zote hizi na maana si rafiki yako. Unashindwa hata kuongea naye jamani, amwachie mume wangu basi.
Usiseme hivyo dadangu, nikwambie tu ukweli. Mimi urafiki na jini toka kitambo tulishauachaga. Ndio maana yule jini alivyokuja moja kwa moja akamchukua saizi yake, hajanichukua mimi. Hey.
Wewe mumeo sikajikuta mlishpuli, anaweza kutoa nyoka kwa meno, sasa kakutana na jini. Mtume.
Nie.
Wale wanakimbia nini?
Watu kwetu wanakuogopa. Kwa sababu huyo Manga anasema alikuja nyumbani kwako akaenda kufukua dawa za jini. Kwa hiyo kakuona tu naona ndo maana amekimbia.
Achana naye yule mpuuzi tu. Razi zile. Mimi dadangu Masa ameshapatikana.
Eh? Masa kaonekana? Alhamdulillah. Tumepambana na hili jambo. Nani kamtoa?
Ametokea tu mwenyewe. Anashindwa kuelewa.
Nashukuru Mungu.
Sasa shemu, kuna sintofahamu imetokea hapa kijijini. Yule Mima mjomba wake Abi amepata ujauzito wa ajabu.
Sito. Yaani kale katoto tayari washampa mimba.
Yaani ujauzito wa siku 3 kama ujauzito wa miezi 9. Tumbo hilo na michezo yote hii inasemekana anaofanya ni Rushaina.
Ndiyo shemeji. Wewe unafikiri atakuwa nani kama sio huyo jini?
Sasa shemu, mimi nimekuja kumfuata Tora hapa. Maana Tora ndo akaifanya mtaalamu. Kafanya fanya mauzauza mengi hapa ya utaalamu. Kwa mimi nimekuja kumchukua twende tukaangalie inakuwaje.
Yaani hapo shemeji naona kama umenitonesha kidonda.
Unamaanisha nini?
Unavyoona vijana waliotoka hapa ndio wametoka kunipa taarifa za mume wangu. Naambia mume wangu amepotea huko, amepana jini.
Amepaa?
Rushaina! Rushaina! Jitokeze! Rushaina! Rushaina! Umejitokeza eh? Kweli nimeamini shetani hawezi kuwa binadamu kabisa. Rushaina, kule kumfanyia vile mtoto wa mwanamke mwenzako? Eh? Kwa staili hiyo unaweza kuwa binadamu kweli kwa roho hiyo ya kinyama? Si ulikiri mwenyewe kwa mdomo wako unataka kuwa binadamu. Hasa mambo gani unayafanya? Wewe unajiona uko sawa wewe? Unaweza kuwa binadamu na kuuliza. Wewe huwezi kuwa binadamu kamwe, wewe ni shetani.
Kelele! Nani shetani? Kwa hiyo umefikia kiasi hicho cha kunitusi? Mimi nimekuwa shetani? Hivi wewe shida yako ilikuwa ni dada yako au familia ya watu wengine? Sina kuuliza.
Samahani kwa hilo. Ila kupaswa kufanya hivyo. Rushaina, kwa nini umvimbishe tumbo mtoto wa watu? Kakukosea nini ule mtoto wa kike jamani? Eh? Kafanya jambo gani ambalo limekukwaza mpaka umvimbishe tumbo? Kakukosea nini mtoto wa mwanamke mwenzako ule?
Yaani sijakuelewa unaongelea kuhusu nini? Wewe una uhakika, una ushahidi kwamba yule binti ni mjamzito? Nakuuliza, una ushahidi kwamba yule binti ni mjamzito? Umemuona? Umeiona hiyo mimba?
Mimi wewe sikuamini. Sikuamini kabisa. Mimba sijaiona ila twende kwanza katatue ile tatizo ulilosababisha kule. Siwezi kuamini wewe. Twende kule ukashuhudie mwenyewe.
Kweli niliambiwa siku moja utakuja kunisaliti, na kweli sikutegemea kama ungetoka huko na kuja kunipandishia kibesi chako kipuuzi namna hiyo. Tembea. Tembea.
Twende sasa.
Mima. Mapole basi.
Zuu. Zuu.
Mjomba. Mima. Abe.
Kamtoe mwenzako mweke hapo. Kamtoe mwenzako ndani mweke hapo. Nakwambiaje, kamtoe mwenzako mweke hapo nje.
Kivipi mjomba na hali yake ile?
Nakwambia kamtoe mwenzako ndani mweke hapo nje. Usichonielewa ni nini?
Mjomba. Sawa, mabalaa yameshatokea, lakini ndo nimweke nje hapa nimwanike hadharani. Na ingali hali yake ilivyo mimi unaiona ni ya kutisha.
Kumbe mlikuwa mnalijua hilo. Sasa mlivyokuwa mnahangaika hapa kijijini, mlitegemea nini? Matokeo yake ndio hivyo. Mmevuna mlichokipanda ndio hicho mmekipata. Na nyinyi sijui kwa nini nimekuja hapa kijijini. Mimi nilikuwa siwataki kabisa ili likizo muje. Hata mtoke kwenu kwa mama yenu huko.
Unisaidie, nakuomba, nakuomba, naomba unisaidie, nateseka. Nakuomba, nateseka mimi.
Nitakusaidia, lakini sitaki umwambie mtu yoyote kama nimekusaidia.
Sisemi, sisemi mimi.
Asante. Kwa mjomba hutaki kutuona sisi. Kwani si makosa yetu yapi mjomba? Eh? Kwa kumbe kwa sababu ya wewe kutokutaka kutuona sisi ndio maana unataka nimwanike ndugu yangu hapa nje. Unataka nimweke hapa nje hadharani ili kila mtu anayepita kwenye kijiji ajue amekutwa na hali gani. Mjomba, na kama pia ulikuwa hutaki hili litokee, usingemruhusu mimi aende akashiriki hayo mambo ya kichawi. Kama kweli hututaki, pigie dadako simu mwambie kwamba sisi hapa nyumbani unatufukuza. Na kingine, si unataka nimtoe Mima hapa ili azalilike? Sawa, mimi naenda kumtoa.
Zu. Sikuwa namaanisha hivyo mjomba. Nilikuwa namaanisha mtoe hapo nje ili mradi apate upepo, kwa sababu hata tukimficha humo ndani ama tatizo inabidi aondoke.
Sawa, nimekuelewa.
Shoga yangu ndio hivyo. Yaani mimi sio kwamba nimeondoka nyumbani kwangu kwa kupenda. Unamjua kaka yako ndugu yangu, yaani nilikuwa naogopa, yaani naona kama nikionana naye atanifanya kitu chochote kibaya. Lakini sio kwamba mimi nimekukimbia rafiki yangu, unajua. Mimi na wewe lako langu langu lako. Mimi naanzaje kukimbia mpenzi wangu?
Somoe wewe, shoga yangu mimi, shida yangu shida yako, shida yako shida yangu. Leo hii wakukimbia shida yangu mimi? Somoe, nimekwambia nina shida moja mbili tatu, naomba nisaidie. Somoe, umekuja kwa kakaangu, umebana kidogo tu, umeongea kila kitu. Somoe, basi hata ungenitumia message huyu bwana huku haelewi anakuja, mimi ningekimbia. Somoe kimya kimya ameniletea mpira mpaka nyumbani kwako. Katapila yule kakaangu yule Isiaka Kibendu. Hivi ulikuwa unitaki? Alafu leo unaniambia mimi shoga yako. Sitaki ushoga kinafiki kama huo. Huo ushoga wa mijino kuchekeana mimi kwangu sitaki. Kuanzia leo ushoga mimi na wewe basi.
Ah, Ligoya.
Ah, sitaki mimi.
Ligoya bwana, usifike huko.
Aka.
Nisikilize, mimi nimekuja hapa nikuombe msamaha. Nisamehe kwa kilichotokea. Yaani mimi nimeteleza afu nilikuwa tu nimechanganyikiwa mwenzio. Naomba tu nisamehe. Lakini nimekuja hapa mwenzio nina shida kubwa kuliko hata hiyo ya kwako. Mwenzio nimerudi nyumbani niliyoyakuta. Yaani shemeji yako aliyoyafanya.
Amefanya nini shemeji yangu?
Yaani nimeambiwa shemeji yako alishaanza kuwa mganga. Upo dada? Anataka kumtibia kila mtu kwenye kijiji hichi. Sio, unanielewa? Anataka kupigana na majini, anataka kupigana na binadamu, anataka kupigana na kila mtu. Yaani sijui uganga kakupata wapi mume wangu. Toka nimfahamu mume wangu mimi sijawahi kusikia kwamba ana hizo habari sijui za kuwa mganga sijui nini, sijawahi kusikia. Lakini yote 9 10 kubwa kuliko losikia. Nimeambiwa wamepaa na jini.
Toba.
Yaani wamepaa, sijui wamepotea, yaani sijui imekuwaje haraka. Yaani hapa ninavyokuambia mwenzio nimechanganyikiwa mume wangu mimi tola ninavyompenda. Yaani natamani unisaidie shoga yangu. Sijui nifanyeje nimrudishe mume wangu mwenzio nimemkumbuka. Nimemiss, yani nimemiss hata makelele yake sisikii.
Shoga yangu pole. Maana hili jambo si dogo, ni kubwa. Lakini shoga yangu cha kukusaidia mimi sina. Kama ulivyonikimbia mimi, nilipambana na matatizo yangu, na mimi ndo nitakuacha hivyo hivyo. Upambane na matatizo yako. Upo?
Ina maana bado unayo tu kuomba kote msamaha ndugu yangu.
Kabisa. Shoga yangu mimi ulinikimbia wewe. Shoga yangu mimi sijakusahau. Sasa leo hii una shida. Angalia sasa Mungu alivyokuwa mfichi mnafiki. Umekimbia mimi na shida zangu, uso wako ulivyokuwa hauna aibu. Unanitazama kabisa na unaniomba msaada nikusaidie. Nikusaidie nini mimi wewe?
Leo unanijibu hivyo mimi. Nina mangapi ya kwako nayajua na huyo Isiaka hayajui. Kujua hili tu la Abi kwenda kulala kwake ndo shida. Yaani hicho kitu kidogo kinafanya nitoe thamani mimi shoga yako. Tumetoka wapi? Mangapi nimekufichia? Leo kunisiri kwa hili dogo unashindwa. Yaani kuniambia hata tufanye hichi, tufanye hichi mpate mume wako unaniachia peke yangu Ligoya kweli?
Sina mda huo, sina wakukaa vibarazani, msikilize mtu la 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 la. Sina mda huo, sina wakukaa vibarazani, nimsikize mtu.
Mjomba! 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 Mjomba!
Vipi?
Mima!
Mima amefanyaje?
Muone mwenyewe mjomba. Mima, muone mwenyewe ndani mjomba, muone mwenyewe. Huyo. Ha.
Mima, tumbo limeenda wapi? Mbona nashindwa kuelewa?